Nikamwambia sina habari hiyo.
Naam.
Na nini mustakabali wa serikali ya umoja wa kitaifa?
Katiba sema hivyo, lakini kama alivyosema nafikiri mwanasheria hapo kwamba kuna haja pande mbili kukaa sasa ili kutafuta hiyo serikali ya mshikizo, which means itachukua wajumbe kutoka both sides.
Kwa hivyo uko tayari kukaa nao meza moja ili kufanya mazungumzo na utakubali election kule?
Sina kwambia bwana, nakwambia kwamba mimi nishafanya initiative mwenyewe kumtafuta Shein tuzungumze. Nikwambia mara ngapi nikwambia?
Naam, swali jingine.
Wengine naam. Naam mama.
Maalim Seif.
Ngoja huyu hapa mama.
Kutokana na hili tukio lililotokea, umesema kwamba mwenyekiti haya maamuzi ameyachukua yeye binafsi na hakushirikisha watendaji wengine. Je, endapo labda utatokea uamuzi kwamba matokeo yaendelee kama yalivyo, utakuwa na imani na tume iliyopo pamoja na mwenyekiti wake?
Kwanza tufanye hili liliopo kwanza. Kwanza tufanye hili. Tuendelee matokeo, mshindi atangazwe kama mshindi mimi nitangazwe, kama mshindi Dr. Shein atangazwe. Hayo kama tume endelee siendelee ni baadaye hayo. Kwanza muhimu ni hili. Lakini sio jingine ambalo nataka kuliinsist imo katika statement yangu kwamba uchaguzi huu vile vile unaathiri uchaguzi wa Jamhuri ya Muungano, kwamba wapiga kura wa Zanzibar wote walishiriki katika uchaguzi wa Jamhuri ya Muungano, lakini anaendesha uchaguzi wa Jamhuri ya Muungano hapa ni ZEC kama wakala wa NEC. Hasa ukisema kwamba unafuta uchaguzi Zanzibar, unafuta uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano kwa upande wa Zanzibar, unafuta uchaguzi wa wabunge kwa upande wa Zanzibar. Kwa hiyo basi huwezi ukamwapisha rais atakayechaguliwa kwa upande mmoja wa muungano akawa ni rais wa Tanzania, akiapishwa huyo atakuwa ni rais wa Tanganyika. Vile vile huwezi kuwa na bunge la muungano bila ya wabunge kutoka Zanzibar. Ikikutana peke yao itakuwa ni bunge la Tanganyika, sio la Jamhuri ya Muungano. Nataka hiyo waandishi muione jinsi gani Bwana Jecha alivyoitia nchi katika matatizo makubwa sana.
Ali Sultan.
Labda.